Iko haja ya kuongeza nguvu ya kutoa elimu zaidi kwa wananchi kujikinga na maambukizi ya Corona. Tulishatoa karantini kwa baadhi ya shughuli kadhaa hapo mwanzo kwa mwezi mmoja. Jana nimesisitiza karantini hiyo kuendelea mpaka hapo itakapotamkwa tena. Bado tunaendelea kuchukua hatua kadhaa. Naambiwa pamoja na kibali cha taasisi za dini kuendelea, kumeanza mfumo wa kuanzisha madarasa ya watoto wadogo kwenye misikiti na makanisa. Inaitwa Sunday School. Inawakusanya vijana wengi, watoto wengi. Hilo pia ni sehemu ya maeneo ambayo tumewekea karantini. Hatutakuwa na Sunday School. Huo ni msongamano. Tulizungumza vizuri na viongozi wa dini. Tumeruhusu ibada tu na sio kitu kingine kwenye manyumba za dini. Na ibada hiyo lazima iangaliwe iwe fupi inavyowezekana. Tumezungumza vizuri na mababa askofu, tumezungumza pia vizuri na mamufti wetu wa Tanzania bara pamoja na wa Zanzibar kuhakikisha kwamba madrasa zinazoendeshwa humo, hizo Sunday schools zote huwa hazipo. Tulichoacha ni ibada, ili ibada hiyo isaidie waumini kuliombea taifa hili. Tena tumesisitiza basi kwenye kanisa hilo, kwenye msikiti huo, lazima wajali kukaa kwa nafasi. Huwezi kuendesha kongamano sasa iwe la kidini kwa Wakristo na Waislamu, kwa sababu kongamano linaleta watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Hiyo ni njia rahisi sana kupeleka maambukizi. Tumesema watu waende kwa ibada, na ikiwezekana wachaguliwe wachache kwenda kwenye ibada ya hiyo Jumapili. Tusingependa sana tuingilie masuala ya dini, lakini tunaamini Baba Askofu, Mheshimiwa Mufti wa Bara na Zanzibar wanaelewa vizuri jambo hili, na wao wataendelea kutusaidia kuliratibu vizuri ili siweze kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo kama viongozi wa mikoa mnaweza kukutana nao mara kwa mara kuzungumzia changamoto, namna mzuri wa kuliweka hili ili sije ikawa eneo hilo ndio njia ya kupitisha maambukizi. Lakini pia tunatambua kuna masoko, kuna maduka, supermarket ambayo tulisema watu waendelee kupata huduma. Hatukusudii kusitisha huduma hiyo ya kupata bidhaa kwenye maduka, lakini muhimu zaidi maduka yote yaweke ndoo za maji kwenye mlango. Mteja anapoingia ndani au ameshanawa, anapokamata bidhaa na kuiacha, anapochagua bidhaa awe akiwa msafi, na ikiwezekana anapotoka apitie pale kwenye ndoo anawe ili aweze kwenda.